Hii ni dalili njema kwamba kiongozi wetu wa nchi, wananchi wanakaa wanakubaliana, tumwalike kiongozi wa nchi ili tuiombee dua nchi yetu na tumuombee dua yeye. Hii ni neema kubwa mheshimiwa. Wanaitafuta wenzetu wa nchi nyingine wapate neema kama hii. Inshallah Mwenyezi Mungu awape amani. Na mkoa wa Kaskazini mara zote wanakuwa mwanzo. Mimi naamini kwamba mheshimiwa, mikoa mingine wameona, wamesikia. Kwa hivyo jiandae mheshimiwa, dua hizi zitaendelea kwa sababu ni jambo zuri kumwombea mwenzako jambo la kheri. Na unapokuombea wenzako dua mheshimiwa, manake wanaridhika na unachokifanya. Tuko miaka miwili na nusu ya uongozi wako na tumeona mambo yaliyofanyika, alhamdulillah ni mengi. Wakati anapopangwa mambo haya, na mimi nakuwemo kwenye serikali tukiyapanga, na tunashuhudia tunavyoyapanga ndivyo tunayofanya zaidi ya tunavyofanya. Hata wale ambao wanasema kwamba hawafanyi kitu wanakuwemo humo kwenye kupanga, lakini bahati mbaya ndo hawaoni. Inshallah Mwenyezi Mungu afunue macho, afunue masikio wasikie zaidi na waone vizuri na wasikie vizuri zaidi, ili waone jitihada zako unazozifanya. Miaka miwili na nusu uliofanya mheshimiwa, kama nilivyosema, ni mambo mengi sana. Na kuna mzee wetu mmoja siku moja alikuwa anasema, kwa sababu tunapokuja kwenye maulidi kuna ule mrashi ule ambao unapotea marashi ndani yake, ukikumuta kumuta hivi unatoka kama rasha rasha hivi. Sasa yeye baada ya kusema kwamba yani neema zikiakuja ni neema, zinapokuja ni neema kubwa, anaposema zile ni rasha rasha, lakini hajui Kiswahili, akasema ule ni mrashi mrashi tu. Kwa hivyo miaka miwili na nusu uliofanya mheshimiwa ni mrashi mrashi tu. Inshallah miaka miwili na nusu iliyobakia hii na mitano inayokuja, naamini kabisa Zanzibar tutafika mbali sana. Waheshimiwa, tumuombe Mungu rais wetu adumu, ampe afya njema yeye na familia yake na viongozi wenzake wote wanamsaidia, ili nchi yetu ipige maendeleo.